Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tu'dhul muslimina, nyinyi Waislamu musiwaudhi Waislamu wenzenu. Huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayetupenda, aliyetupenda. Kila la kheri akatufahamisha tulifanye, na kila la shari akatutahadharisha tuliache. Mtume asema la tu'dhul muslimina, Waislamu musiwaudhi Waislamu wenzenu. Wala tuayiruhum, na wala musiwaibishe Waislamu wenzenu. Kimwona mwenzako amfanya jambo si zuri, nenda kampe nasaha. Ad-dinu nasiha, dini ni watu kupeana nasaha, sio toke njoo muamini sana ule ustadhi wenu nyie. Humjui? Kama humjua hungeswali nyuma yake. Ana nini? Ana moja mbili tatu. Ndio umepata nini? Umepata madhambi. Na Mtume asema man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri Muislamu mwenzake basi Mungu naye humsitiri hapa duniani na kesho akhira. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man ayyara akhahu bidhambin, mwenye kumwaibisha mwenzake kwa kosa alilolifanya, lam yamut hatta ya'malahu, naye hafi mpaka kosa lile alifanya. Leo hii sisi tumfungwa mato, masikio, midomo kutafuta aibu za Waislamu wenzetu ili tuwaibishe kwa maneno, mpaka kwenye mitandao tuaibishana sisi. Aibu Waislamu. Tuwaambia nini wasiokuwa Waislamu? Kisha tukijigamba kwamba Uislamu ndio dini bwana, Waislamu ndio wenye dini. Kuna dini ya watu kuaibishana? Dini ni watu kustiriana. Nipe nasaha, nikupe nasaha, kosa ulilolifanya ili uachane nalo, nitapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikikuaibisha kosa utaendelea nalo, na mimi napata dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya kiyama nitakwenda kusimama nende nishtakiwe kwa yale niliyokuwa nikiyafanya hapa duniani. Kwa hivyo la tu'dhul muslimin, msiwaudhi Waislamu, wala tuayiruhum, wala msiwaibishe, wala tatlubu atharatihim, wala msifuatilizie mambo ya Waislamu wenzenu. Fuata yako. Wewe una yako tele gunia, una yako tele kikapu, una yako tele ndoo yamejaa, huyawezi. Wewe ufuatilia ya mwenzako, faida gani utapata? Angalia lako. Mwenzako amekufanya kasoro, nenda kampe nasaha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume asema ad-dinu an-nasiha, dini ni watu kupeana nasaha.